Vipi kwenda naye? Usije kachelewa kwenda naye, achana na maovu ujiandae. Je, wamungoja kwa kuomba? Je, wamungoja kwa kucheza na dhambi? Ni ulizo kwako ndugu yangu, wajiandaa vipi kwenda naye? Je, wamungoja kwa kuomba? Je, wamungoja kwa kucheza na dhambi? Ni ulizo kwako ndugu yangu, wajiandaa vipi kwenda naye? Dalili zaonyesha kwamba yuwaja, wajiandaa vipi kwenda naye? Usije ukachelewe kwenda naye, achana na maovu ujiandae. Je, wamungoja kwa kuomba? Je, wamungoja kwa kucheza na dhambi? Ni ulizo kwako ndugu yangu, wajiandaa vipi kwenda naye?
Tunafika muda mzuri wa kuweza kukaribishana. Tunasema karibu kwenu nyinyi ambao mmekuwa hapa na Mungu awe pamoja nasi. Tunawakaribisha wapendwa ambao wanatufuata kwa mbali, na Mungu awe pamoja na sisi sote, kwa sababu Mungu yeye anaenea, iko hapa na iko huko ambapo wandugu zetu wako. Na tunaenda kuombea mnenaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa sababu umetupatia tena siku na wakati nzuri ya kuweza kusikia neno lako. Bwana, tunahitaji mtumishi ambaye umeandaa kwa siku ya leo, umvuvie hata tungeweza kupokea lile ambalo litatuhimiza kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu kila wakati unasema na walio wako, na useme nasi Bwana. Tunapoomba tunajua Mungu utasema nasi, na huyu ambaye ni chombo cha leo, Bwana umjaze nguvu, adui asipate nafasi ya kuweza kumnyang'anya maneno. Tunajua Mungu utafanya mengi kuliko maombi yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia tena asubuhi ya baraka, asubuhi ya kusikia neno lake. Bila kukawia, tunaenda kuangalia katika kitabu ya Timotheo wa pili sura yake ya 3, tunaanza kwa ile vesi ya kwanza. Kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu. Watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani na waovu. Watatokea watu wasio na upendo moyoni, wasio na huruma, wachongezi, walafi na wakali. Watachukia chochote kilicho chema. Watakuwa wahaini, wakaidi na waliojaa kiburi. Watapenda anasa kuliko kumupenda Mungu. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Jiepushe kabisa na watu wa namna hiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mtume Paulo kwa mtoto wake Timotheo. Paulo alionyesha Timotheo juu ya siku za mwisho, namna gani watu watakuwa nyakati za mwisho. Na yale maneno ambayo Timotheo amesema, hakika tumeanza kuona zile dalili na zimeonekana waziwazi kwa macho, na wewe mwenyewe umeyaona. Yaani yale ambayo umeona haya yametuonyesha ya kwamba ni dalili za siku za mwisho. Amesema ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari sana. Nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sasa kufuatana na maneno haya ambayo tunazungumza asubuhi ya leo, Wewe ndio unafuata moja kwa moja, nitaenda nasoma na wewe ujiangalie nafasi ipi upo kusudi urekebike, usiwe miongoni mwa wale watu ambao watatajwa mahali hapa. Ya kwanza amesema ya kwamba watu watakuwa na ubinafsi, yaani umimi. Mimi nikisema mimi ninaweza, mimi nitafanya, ninaweza hivi na ni mimi tu. Unajipatia sifa wewe mwenyewe, unakuwa wewe mwenyewe, yaani unajipenda zaidi kuliko kupenda wengine. Ya kwanza ile, wenye tamaa za fedha. Pesa ni nzuri, lakini zinaongoza mtu. Kupata pesa siyo vibaya, lakini pesa zisikuongoze wewe. Wewe ndiwe uziongoze, wewe ndiwe uzitumikishe, lakini pesa zisikutumikishe. Maana walio wengi wakipata pesa, pesa haikubali baki kwenye akiba. Pesa inapenda itoke yote. Inaongoza wengine kwenye uzinzi, inaongoza wengine kwenye kunywa pombe, inaongoza wengine kwa uuaji, inaongoza watu wengi kufanya mambo ambayo haiwezekani ya kumchukiza Mungu. Lakini pesa ni nzuri kwa faida ya familia, kwa faida ya kusaidia wengine, kwa faida ya kujenga kanisa, kwa faida ya kuendelesha kazi za Mungu. Lakini pesa zisikuongoze mahali utakapokwenda kutumbukia katika shimo ya mauti ya milele. Ya tatu inatuambia hivi. Ya tatu inasema